Na kwingineko, wanaharakati wa kupambana na ukeketaji katika kaunti ya Garissa wametamaushwa na baadhi ya wenyeji ambao bado wanawapasha tohara wasichana kisiri katika sehemu za mashinani. Wakereketwa hao wanasema wale wanaohusika katika shughuli hiyo wanatumia mtandao mkubwa ambao pia unahusisha maafisa wa serikali na viongozi wa kijamii. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kupambana na ukeketaji, wanaharakati hao wamesema kwamba wanapitia changamoto nyingi zikiwemo ukosefu wa nia njema kutoka kwa jamii na vile vile viongozi wao.
Anakuwa discriminated, anawekwa kando, hawezi akakaa na raha kwa wasichana wenzake. Ya tatu, msichana vile wamama wanasema msichana ati asipofanywa ukeketaji pia katika jamii haolewi. Anaambiwa huyo msichana si hajaenda ukeketaji, kwa hivyo nani ataoa yeye? Na pia katika shule wanasema msichana asipofanyiwa ukeketaji, msichana akienda shule wenzao wanamdharau. Hayo ndio yale changamoto ambazo ziko, lakini tunasema ukeketaji kwa dini hakuna. Tufuate dini, tusifuate kitamaduni.
Who have been on the front line in ending FGM in their communities.
Tunashirikiana na County Commissioner na pia tumekuwa na anti-FGM board na pia tumekuwa vikao na chiefs na tumehamasisha chiefs ya kwamba wawe wanaangalia wale watoto wanakeketwa katika village zao.
They come from different wards and locations in Garissa County. If you see of capable women, these are women who are protecting our girls.